Kama alivyosema Khalid, alimwambia kafiri mmoja, akamwambia nitakuletea watu wanaotamani kufa kama nyinyi mnavyotamani uhai. Akasema du, salala, huyu jamaa anataka kutuletea watu wanaotamani kufa, watu gani? Sasa sisi tuna watu pale Ihsani, Masjidi Ihsani, wanaotamani kufa wapite migongoni mwao waende peponi. Ndio Uislamu, ndio. Kwa sababu Mungu anasema qatilu alladhina yalunakum minal kufar, pigana nao walio karibu nanyi, walio karibu na sisi. Wanaotusumbua ni wanafiki, afadhali ya makafiri. Mabwana, kafiri sisi hatusumbui. Kafiri hana hoja, kitabu hana, dini hana, lakini wanaotusumbua ni wanafiki kila kona. Na Mungu alimwambia Nabii Muhammad, jahilil kufara wal munafiqin, wanafiki utawakuta wana tofauti na Waislamu. Unaweza kumkuta mtu ana kilemba kikubwa sana kama tairi la gari, ana tasbihi kama nyororo ya pikipiki, lakini shekhe ukimgusa yu mbali kabisa na imani. Mawili tu, njaa ndio anaiendekeza joho lake na kilemba chake kikubwa. Njaa tu. Wanachuoni wetu wote pwani wameoza kwa njaa, wanatulaumu watu wa Mombasa, Kenya. Mwezi wa 11 nilikuwa pale Masjidi Sakina, wakasema Tanzania kuna wasemaji wazuri, hakuna watendaji. Kenya hakuna mashehe wengi, lakini kuna watendaji. Ukisema ndio ndio, saa hiyo kumekucha. Tanzania maliza haya zote, Muislamu ndo kwanza kuangalia. Hivi ninavyoongea wengine akitoka Tanzania njiani, wewe umemwelewaje yule Umari pale? Anatembea mguu kushoto. Mimi unajua vijana siku hizi mimi siwaelewi elewi. Naona mawaidha yake kama ya fujo fujo fujo, vurugu vurugu. Yaani wewe kukaa kote hapa mpaka unamuuliza mwenzi umeelewaje? Wewe unajua haya? Sasa ile ni anatafuta ayaponde yale unayosema. Si mimi naona kapiga makelele tu. Ni hata moja kichwani kwangu hakikuingia. Haliwezi kuingia kwa sababu yale maneno yanamhusu muumini. Wewe si muumini shekhe, wewe ni mnafiki.